Nakwambia kuna uponyaji katika Ekaristi Takatifu, mpendwa katika Kristo. Amini hivyo, elewa hivyo na uishi hivyo, na kuhakikishia utafanikiwa. Sasa huyu Yesu walikuwa wanamfuata na alikuwa anawaponya. Kilichowaponya ni nini? Sio kitendo cha kugusa. Kwanza ni imani walikuwa nayo kwa Yesu. Imani waliokuwa nayo kwa Yesu ndio iliweza kuwaponya. Imani waliokuwa nayo. Wametoka huko tayari anajua mimi nikimgusa Yesu, nikipeleka mgonjwa wangu kwa Yesu, Yesu akimgusa tu anapona. Na kweli alipogusa alipona. Mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Na kweli alipogusa pindo la vazi alipona. Kumbe sasa uponyaji unaanza kwanza hapa kichwani. Lazima upokee, uamini kwamba Yesu ni wa pekee, Yesu anaponya, Yesu anaweza kunisaidia, Yesu anaweza kuniokoa. Nikifanya hiki Yesu ataniponya. Baada ya huku kichwani kuamini hivyo na kuelewa hivyo, then sasa ndio unaamua sasa kufanya locomotion kwenda huko kumfuata Yesu Kristo alipo, na huko anaweza kukuponya. Kristo. Katika somo la kwanza, kitabu cha Wafalme kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 9 hadi ya 13, tumeona sanduku la agano linapelekwa hekaluni kwa shangwe. Hekalu ni makao ya Bwana. Lakini katika somo la Injili sasa tunaona sanduku la agano lipo linatenda kazi, na wakawa na kuwa na sanduku la agano wanalipeleka kwa shangwe hekaluni. Lile sanduku la agano lile lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Katika somo la Injili sasa, Marko sura ya 6 mstari wa 53 hadi 56, tunaona Yesu na wanafunzi wake wamefika Genezareti. Wakatia nanga pale, na watu walipotambua kama ni Yesu walianza kumfuata. Watu walianza kumfuata, watu walianza kufuata sanduku la agano halisi. Tumesema katika agano la kale sanduku la agano liliwakilisha nani? Uwepo wa Mungu, si ndio jamani? Lakini sasa katika agano jipya watu sasa wanafuata sio uwakilishi wa Mungu, wanamfuata Mungu mwenyewe. Wanamfuata Mungu mwenyewe. Na huyo Mungu mwenyewe huyo yupo kwetu kila age, kila zama yupo katika namna yake. Tumesema katika agano la kale alikuwepo hekaluni kupitia sanduku la agano, si ndio? Na lilikaa patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu. Na hata siku hizi pia Mungu yupo pia na sisi. Yupo katika Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu pia inakaa patakatifu pa patakatifu. Ndio maana inakaa humu kanisani ni mtakatifu. Lakini hapa ni patakatifu pa patakatifu. Anagusa kuhani peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu walikuwa wanamfuata na alikuwa anawaponya. Kilichowaponya ni nini? Sio kitendo cha kugusa. Kwanza ni imani walikuwa nayo kwa Yesu. Imani waliokuwa nayo kwa Yesu ndio iliweza kuwaponya. Imani waliokuwa nayo. Wametoka huko tayari anajua mimi nikimgusa Yesu, nikipeleka mgonjwa wangu kwa Yesu, Yesu akimgusa tu anapona. Na kweli alipogusa alipona. Mimi nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Na kweli alipogusa pindo la vazi alipona. Kumbe sasa uponyaji unaanza kwanza hapa kichwani. Lazima upokee, uamini kwamba Yesu ni wa pekee, Yesu anaponya, Yesu anaweza kunisaidia, Yesu anaweza kuniokoa. Nikifanya hiki Yesu ataniponya. Baada ya huku kichwani kuamini hivyo na kuelewa hivyo, pendwa katika Kristo, na sisi pia tumesema leo Yesu yupo kwetu katika Ekaristi Takatifu. Kumbe kama yupo katika Ekaristi Takatifu, tunapokuja kujiongea kwenye Ekaristi Takatifu, mara nyingi huwa hatuponi kwa kuwa tunakuja kupokea kwa mkumbo. Tunakuja kupokea kama maandazi.
Unajua kupokea kama biskuti. Tunakufuru Ekaristi takatifu, tunakufuru Ekaristia. Kumbe ukiwa umeungama kweli kweli na umesema mimi mwanafunzi mimi wa St. Francis, hii shida yangu hii hesabu za quadratic equations by simultaneous equation zinanisumbua, nikifanya hii, nikipokea Ekaristi takatifu tu akili yangu itafunguka na nitaweza quadratic equation. Mimi mwanafunzi wa St. Francis, mimi kwa kweli humu ndani kuna kitu fulani kananisumbua, naona naiona wani ile, naona kuna wani fulani ya saba, lakini kuna kakikwazo fulani. Nikipokea Yesu Ekaristi tu kale kakikwazo katatoka. Mimi mwanafunzi wa St. Francis napenda kusoma, lakini kule nyumbani kule wazazi bwana wanagombana. Wanagombana wazazi, tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wanagombana, na hakika nikipokea Ekaristi takatifu na nikiwaombea wazazi watapata uponyaji, wataacha kugombana. Kwa hiyo kumbe hata wewe pia leo hii ukiamua kwamba kusema kwamba nikimpokea Yesu wa Ekaristi hakika nitapona, pata uponyaji. Hata wewe pia unaweza ukapata uponyaji. Una matatizo mbalimbali hapo, mnaumwa homa nyingine hospitalini hazieleweki, utapata uponyaji. Kuna wengine sijui basi mambo ni story nyingi, lakini unaweza pia ukasali. Ukisali unapoombea wazazi wako hakika utapata uponyaji. Nakwambia kuna uponyaji katika Ekaristi takatifu, mpendwa katika Kristo. Amini hivyo, elewa hivyo na uishi hivyo, na kuhakikishia utafanikiwa. Na hata shule yenu hiyo inafanya vizuri. Mbinu kuu wengi hawajui. Mbinu kuu shule inafanya vizuri. Mbinu kuu ni mbinu nne tu. Bado hamjui, lakini sisi anafahamu. Mbinu ya kwanza nyinyi mnafanya vizuri, imani. Imani, mnasali. Sisi anaagizaga misa hapa kuombea mfanye vizuri mtihani. Mnasali, imani. Imani kwa Mungu, kwa Mungu wa ukweli. Sifa ya pili mnafanyaga vizuri nyinyi nini? Nidhamu. Nidhamu. Hey, form 4 wote wana nidhamu nzuri, wengine sina uhakika. Lakini form 4 najua wana nidhamu nzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani mimi wengine nimewahi kuona wamefaulu? Mimi naonaga nao faulu ni form 4. Lakini hao wengine si form 4 watarajiwa. Lakini kikangu kipo form 4, si ndio? Kwa hiyo form 4 wote wana nidhamu nzuri. Wana imani kwa Mungu, wana nidhamu nzuri. Lakini unapokuwa na imani haitoshi. Unapokuwa na nidhamu haitoshi. Pamoja na kuwa na nidhamu, kuwa na juhudi, juhudi, self initiative, kufanya bidii. Na la mwisho kabisa, docility, docile, kuwa wasikivu. Kwa hiyo mbinu hizi nne hizi. Ya kwanza, Ekaristi takatifu. Na ndio maana sisi analeta hapa, mje kwa Yesu Ekaristi, msimsali hapa, mfanye sacrifice hapa. La pili, nidhamu. Ya tatu, juhudi, self initiative. Ya nne, docility. Baada ya hapo mnafaulu vizuri. Tena nyinyi mtapata, mtafaulu nyinyi jamani. Ila endeleeni kusali, endeleeni kuwa na nidhamu, endeleeni kumwamini Mungu, na mkifanya hivyo mtafaulu. Hiyo ndio pin code hiyo nimewapatieni jamani. Kama mlikuwa mjui form 2. Si form 1, si nyinyi form ngapi? Form 2, haya form 2. Form 3 watarajiwa. Na nyinyi pia ishini hayo mtafanikiwa.